Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho wamekifanya moja kati ya watu ambao ni wadau wa Harmonize Konde Boy kuhusiana na hii issue ambayo imetokea hivi karibuni kati ya Diamond na Harmonize baada ya Diamond kutupa kijembe kwa Harmonize kwamba kuna maneno ambayo Diamond ameyazungumza ambayo kiukweli anaonekana kabisa kwamba yalikuwa moja kwa moja yanamlenga Harmonize Konde Boy, ambapo yeye mwenyewe alisema kwamba vijana wenzangu tujifunzeni kuwa na nidhamu, fadhila, ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye miadarati. Ambapo hapa moja kwa moja watu wakatafsiri kwamba alikuwa anamlenga Harmonize kwamba yeye ndiye hana nidhamu wala fadhila na anaishia kwenye miadarati, kitu ambacho Harmonize amekasirika na akaamua kureplay kwamba Diamond yeye pia anatumia ngada, yani unga, kwa sababu wao walikuwa wanamaanisha kwamba miadarati ni bange. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba kuna watu wawili hapa, kuna HBABA na pia vile vile kuna Mwijaku. HBABA na Mwijaku bwana wote wamekuja na kuzungumzia hii issue. Kwa mfano HBABA yeye amezungumza vitu vingi tu, lakini bora tuanze na HBABA kwa sababu Mwijaku tunamfahamu, na of course kweli kabisa Mwijaku bwana vitu ambavyo amevizungumza ni vizito zaidi. Lakini kwa upande wa HBABA yeye ameandika kwamba maoni, kwanza kabisa yeye amezungumzia kwanza kwenye upande wa kazi za Harmonize Konde Boy kwamba amesema kwamba maoni ya album Kaka wa Taifa keshayasema, sio yule mcheza kamari. Akisema mcheza kamari anamaanisha kwamba Baba Levo, ambaye hata Harmonize naye pia wakati anajibizana na Diamond ni kwamba aligusia issue ya Baba Levo akidai kwamba analipwa kwa ajili ya kutukana wasanii wengine sana sana, yani kumtukana yeye Harmonize. So HBABA amekuja ameruka hapa na Baba Levo akasema kwamba huyu amesema kwamba Kaka wa Taifa kishasema sio yule mcheza kamari, huyu ni kaka bora, mtoa ajira kwa vijana wengine, tupo daa leo kwa ajili yake. Chanzo ni ajira ya vijana kuwa huru, na sisi tukaja kupambana, sio kupambana na sio ya mtu mmoja, iliitwa ajira huru ya sanaa au uhuru wa sanaa. Leo ajira inataka kuwa ya mtu mmoja, tumekataa hii ajira huru kwa kila kijana mwenye kipaji. Asante sana bro, na kili mbele yako, bila wewe na wengine mabro kwenye sanaa hii leo ningekuwa bado nalima Mwanza. Asante sana, shukrani zangu zote kwako. Mimi naitwa HBABA. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza HBABA kuhusiana na upande wa Harmonize pamoja na Professor J, ambao ni watu ambao wamejitahidi kuhakikisha kwamba ajira ya mziki sio ya mtu mmoja, bali ni kwa kila kijana ambaye ana kipaji. Sasa tukija kwa Mwijaku, ni kwamba bwana Mwijaku sasa yeye amedondosha madongo moja kwa moja, hajakwepa kuhusiana na ile issue ya Harmonize alivyosema kwamba bwana yeye mkisha kosaga tunzo zisizonunulika, msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. So Mwijaku amekuja hapa akaandika kwamba bwana leo raha jamani, utamu mno, hebu njooni muwatagi wanaotumia madawa ya kulevya kwa sasa, tuwasaidie kwa hili. So hicho ndio kitu ambacho Mwijaku ameandika. Yaani Mwijaku sasa ameanza kuwaandama sasa WCB kwa namna moja au nyingine baada ya Harmonize kuweka hiyo post. Lakini kuna post nyingine ambayo amezungumzia, ambayo Harmonize ameizungumzia kuhusiana na issue nzima ya kulipa mamilioni ya pesa na vitu vingine kibao, ambapo hapa napo bwana Mwijaku bwana amekuja ameiposti, ameweka hiyo post and then chini bwana akaweka maneno ambayo ameandika kwamba mwambieni mla madawa ya kulevya kuna mwisho. Alafu akacheka sana ha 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 ha. Kazi ya dawa, kazi na dawa, kumbe milioni 600 umepata na kwenda kununulia madawa ya kulevya. Alafu akacheka sana, alafu akaandika pale haramia. So hiyo amekuja hiyo hapa hii amekuja kuizungumzia Mwijaku baada ya Harmonize kuposti kwamba bwana vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi, yani milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yamekaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. So ameandika hivyo Harmonize aliandika hivyo, so Mwijaku naye ndo maana akaja akaporomoka nayo hapa akasema kwamba mwambieni mla madawa ya kulevya kuna mwisho, alafu akacheka sana, afu kisha akasema kwamba kazi na dawa, kumbe milioni 600 umepata na ukaenda kununulia madawa ya kulevya. So hicho ndio kitu ambacho ameandika Mwijaku. Lakini hakuishia hapo bwana, Mwijaku akaendelea tena kwa kuweka caption, amepiga screenshot caption and then akaiandika, akaiposti kama picha, imeandikwa hivi: huku watumiaji wa miadarati na kule madawa ya kulevya unasimamia upande upi? Ameandika hivyo Mwijaku. Alafu hapa chini bwana akaandika kwamba bwana niitie Soudy Brown aje aseme anasimama na upande gani. So ni kwamba hii naona itakuwa ni bonge moja la topic, na leo nadhani litakuwa ipo mpaka kwa wazee wa Mbanga, maana hii issue kama imehusishwa mpaka na Soudy Brown, ujue kabisa hiyo bwana lazima itaishia kwenye media moja kwa moja, ambapo Soudy Brown naye pia aliandika, ameweka hiyo post ya Diamond Platnumz, alafu akaandika pale chini kwamba bwana hiki kijembe atakuwa ametupiwa nani? Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Soudy Brown huyo ambaye ametajwa na Mwijaku akasema kwamba hiki nacho ni kijembe, ametupiwa nani? Hicho ni kijembe cha pili kutoka kwa Harmonize. Alafu baada ya hapo Soudy Brown akaposti kwamba ile skendo ya Fidenge kuvuta wida kama tushaanza kuizoea, ila hii ya Fidenge kuvuta unga mpya kutoka kwenye maganda yake. Akaandika hapo kwamba breaking news ya Kimbea. So hiyo ndio issue ambayo sasa hivi nadhani ina trend kuhusiana na swala zima la kwamba alilolisema Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mtu mzima Platnumz kuna uwezekano kwamba akawa anakula unga kama the way yeye mwenyewe alivyoandika katika ile caption, kwa sababu hapa inaonekana kabisa kwamba ni live, hawa wawili wanajibizana, yani weka tuweke. Diamond ameposti hiki, Harmonize akajibu, na mwisho wa siku Harmonize akaja kusema kwamba milioni 600, na tunajua kabisa kwamba milioni 600 nani amelipwa. Hii ni pesa ambayo alilipa Harmonize kipindi anatoka WCB, ilibidi alipe milioni 600 ili awe na hatimiliki ya kazi zake. Sasa kama ameizungumzia kwamba umelipwa milioni 600 alafu umeimalizia kwenye ngada, ni kitu ambacho moja kwa moja ilikuwa ni dongo kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hii bwana imekuwa ni moja kati ya topic ambayo ina trend sana sasa hivi mitandaoni, na ndo almost the story ya town siku hii ya leo. Yani kila unapopita of course lazima utakutana na hii habari ya kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz. Na watu wengine pia wamekuwa wakifurahia kwa sababu wanadai kwamba kipindi ambacho Diamond anagombana na au anamtupia vijembe Alikiba, Alikiba yeye alikuwa ajibu ananyamaza kimya, lakini this time around mambo yamebadilika kabisa. Ni kwamba ukitupa kijembe ambacho kinamhusu Harmonize, Harmonize naye pia anatupa kijembe ambacho kinakuhusu wewe, na mwisho wa siku mambo ndio yanakuwa kama hivi the way yalivyo this time around. So ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.